Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul makhluqin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Mola Subhanahu subhana na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika ni mwendelezo wa darsa yetu ya hadithi, kitabu Riyadhus Salihin, na siku ya leo itakuwa ni siku ya hadithi ya 484 inayopatikana katika mlango wa 55, babu fadli zuhudi fi dunya wal hathi ala taqalluli minha wa fadli alfaqri, mlango ambao unatuelezea namna ya watu tunatakiwa tupunguze spidi na harakati za kuibobea dunia, badala yake tuwekeze katika kuitafuta akhera. Siku ya leo tutaifungua darsa kwa hadithi ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Abu Sa'id Abdullah ibn Mughaffal radhiyallahu anhu. Bwana huyu ana ujumbe aliyoutoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ujumbe huu wa leo una sababu maalum. Sababu yenyewe hata ikapelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuyasema aliyoyasema ilikuwa ni hivi: qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam, kuna bwana mmoja siku moja alitamka maneno kumweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno yenyewe alimwambia Mtume, wallahi inni la uhibbuka, na apa kwa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, wallahi ninaapa kwa Mola, inni, hakika yangu mimi, la uhibbuka, ninakupenda sana. Tazama, hakuanza kusema inni uhibbuka, wala hakusema ana uhibbuka, bali ameweka kasamu, wallah, ninaapa kwa Mola. Akaweka taukidi, inni, hakika yangu mimi, la uhibbuka, kwa hakika ninakupenda sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabbani kana ma'i fil janna, atakayenipenda mimi basi malipo yake na natija yake atakuwa pamoja nami peponi. Sasa huyu bwana anatangaza mapenzi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipomsikia yule bwana anatangaza kuwa ana mapenzi naye, faqala la, pale pale alimwambia, undhur madha taqulu, fikiria. Hii undhuru ya hapa siyo tazama kwa macho, bali fikiria kwa kupitia akili yako na mawazo yako. Madha taqulu, jambo gani unasema? Yani usiropoke, fikiria kwanza umesema nini. Hii ilikuwa ni sehemu ya tambihi, ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamzindua huyu bwana na anatuzindua na sisi tutakapojifunga na kutangaza kuwa tunampenda Mtume, basi tuelewe nini tunachokisema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qal, yule bwana alipoulizwa na Mtume baada ya kuambiwa atafakari, akasema tena, wallahi inni la uhibbuka. Tena mara hii akaona mara moja haitoshi, akamuongeza na nyingine tena, nimesema wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka, na apa kwa Mola, hakika yangu mimi ninakupenda, ninakupenda. Thalatha marrat, alirudia maneno haya mara tatu akimtangazia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa anampenda. Nasi sote tunatakiwa tumpende Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliporudia mara tatu, faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameshamuelewa kwamba huyu bwana ana mapenzi sana na mimi. Sasa anampa maelekezo baada ya kujitangaza kuwa ana mapenzi na Mtume. Maelekezo yenyewe anamwambia hivi: in kunta tuhibbuni, in kunta tuhibbuni fa'idda lilfaqri tijfafa fa innal faqra asra'u ila man yuhibbuni min as-sayli ila muntahahu.
Sadaqal Mustafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, in kunta tuhibbuni, ikiwa kweli kuwa unanipenda kama ulivyosema hapo unanipenda. In kunta tuhibbuni, ikiwa. Ajabu, kaweka in Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam badala ya kuweka idha, sababu in inaonesha shartia iliyokuwa na shaka kidogo. Yani leo ukisema in jaa Muhammadun fa'atihi jaiza, tofauti ibara hiyo na ukisema idha jaa Muhammadu fa'atihi jaiza. Yote tafsiri yake, iwapo atakuja Muhammadi mpe zawadi. Lakini iwapo iliyowekewa in ina mashaka kwamba yawezekana akaja kweli au asije, ndio unaweka in shartia yake. Lakini ikiwa kuna tahaququ luqu kwamba atakuja lazima, basi unaweka idha, idha jaa Muhammadu fa'atihi jaiza. Ndiyo kama alivyotumia Mwenyezi Mungu, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ikionyesha kwamba swala la kuja nusra ya Allah lilikuwa ni jambo la kusubiri muda tu, lakini lazima itakuja, hakuna shaka, hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Ndiyo maana ikatumika idha. Lakini ikiwa ndani yake kuna mushkeli, yaweza likatokea au lisitokee, huwa inatumika in. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusiba qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ikitokea amewajia fasiki kawaletea habari, basi zitafutieni thabati. Huyu bwana ameweka na kiapo kuonesha kwamba ana uhakika. Wallahi inni la uhibbuka, ninaapa kwa Mungu kuwa ninakupenda. Alipoambiwa fikiria unasemaje, akarudia tena maneno yale yale kwa kiapo kile kile, wallahi inni la uhibbuka. Alafu Mtume anamwambia in kunta tuhibbuni, ikiwa kweli unanipenda, ikitokea kuwa kweli unanipenda. Hii tafsiri yake kwamba kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si jambo jepesi kama ambavyo kila mmoja wetu anadai kuwa ana mapenzi na Bwana Mtume Muhammad. Kumpenda Mtume ni jambo zito. Kumpenda Mtume ni kuyaishi aliyoyaleta Mtume katika kukatazika na kuamrishika. Sasa ikiwa kweli unanipenda, sio kwa kinywa, kwa matendo, fa'idda lilfaqri tijifafa, Kuna kitu kinaitwa alfaqru. Alfaqru ni ule ulofa. Kwa Kiswahili tumezoea kuita umaskini. Utakufika kwa sababu mapenzi ya kweli ya Mtume yanahitaji uwe na zuhudi. Dunia usitazame, wewe macho yako yawe yanatazama akhera. Sehemu kubwa ya umri wako uwekeze katika kutafuta akhera. Sasa ukiwa unatafuta akhera, lazimi yake hautakuwa mbali na ufukara, umaskini utakufika. Ukisha kufika umaskini, kuna mambo mengi yatakusogelea yanahitajia subra, kwa maana umaskini utakuwa unatupa mishale ya mitihani mbalimbali. Dunia itakuona hauna maana, umepungukiwa na akili, mtu usiyejielewa. Dunia itakutafsiri hivi, itakudharau. Hiyo yote ni katika mitihani iliyosababishwa na ufakiri. Sasa wewe ivalie lile guo la subra, ambayo ile mitihani itakayoletwa na ufakiri kwako wewe isikuathiri. Ndo akaambiwa fa'aidda lilfaqri, uandalie umaskini, uandalie ulofa. Tijfafa ni guo la kuzuia mishale na mikuki itakayokufata kupitia ufakiri. Na hili ni kwa sababu fa innal faqra, ufakiri, asra'u ila man yuhibbuni, uko spidi zaidi kumfata mtu anayenipenda mimi, minasaili ila muntahahu, kulikoni spidi na uharaka wa maji ya mwera yakiwa yanakimbilia katika maporomoko yake. Kuna maji yale ya mwera, mvua ikinyesha, kuna maji huwa yanatiririka kutoka sehemu ya mwinuko, huwa yanakimbilia bondeni hivi, yanakwenda spidi sana, muda tu yameshatoka juu, yashafika bondeni huko. Sasa spidi ya hayo maji huwa yanateremka bondeni, na spidi ya ufukara katika kumkimbilia mtu aliyejitangaza kuwa anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, spidi ya ufukara ni kubwa kulikoni spidi ya maji yanayoporomoka kutoka milimani. Uwe faaidda lilfaqri tijifafa, vaa kabisa lile guo la kukukinga na mishale ya ufakiri. Takuja kwa sababu ya ufakiri, takushambulia. Sasa vaa guo la subra isikuathiri. Si umetangaza kuwa unanipenda, basi jiandae na jambo hilo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Chini huku amefasiri neno atijifaf, akasema ili neno bikasiri ta almuthannati fauqu linasomwa kwa kasra ya te. Te ni herufi iliyokuwa na nukta mbili juu, wa iskani ljim, na pia inatiliwa sukuni jim tij, wa bilfa'il mukarrara, na pia kwa kuisoma fa inayojirudiwa mara mbili tijifaf.
Wa huwa shay'un, tijifafu ni kitu yulbasuhu lfarasu, anachovalishwa farasi. Zamani watu walikuwa wakienda vitani, usafiri wao walikuwa wanatumia farasi. Sasa maadui wanapomshambulia mtu aliyekwenda kupambana nao, wanarusha mikuki, wanarusha mshale, wakiwa wanawalenga watu wawili. Ima wanamlenga aliyekuwa juu ya farasi ambaye ndiye adui yao, au wanamlenga farasi mwenyewe anayetumika kama ni nyenzo ya mapambano. Sasa huwa kuna guo zito linatengenezwa, anavalishwa yule farasi kifuani katika mwili wake, hata ikipigwa ile mishale na mikuki isiweze kumdhuru, akavunjisha safari. Sasa lile guo kwa Kiarabu ndo linaitwa atijifaf, ni guo zito, liyutaka bihi al-adha, ili akingwe farasi huyo na adha. Wakad yalbasuhu linsan, lakini muda mwingine anaweza akalivaa mwanadamu. Kaabu ibn Malik radhiyallahu anhu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaabi ametuletea maneno aliyoyachukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kawaida mwanadamu ni kiumbe anayechukua tahadhari sana, anaishi kwa tahadhari ili asije kuharibikiwa na safari yake ya maisha. Akijenga nyumba ataweka mlango madhubuti, akijenga nyumba ataweka kufuli. Kabla ya kulala atahakikisha amefunga mlango, amezima taa, kila kitu ameweka katika mazingira salama. Madhumuni ni nini? Ajitengenezee usalama wake wa maisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatutajia vitu ambavyo kama utahitaji kutengeneza tahadhari, basi hivyo ndio vitu vya kuwa navyo makini mno kulikoni chochote unachokiogopa wewe. Mfugaji kijijini, baada ya kutengeneza uzio, ataweka kila aina ya kinga kuhakikisha simba, chui, nani hawezi kupita kushambulia mifugo yake, akiona kwamba hao ni wanyama hatari. Lakini Mtume anatutajia mnyama hatari ni nani wa kujikinga naye. Anasema madhibani jaiani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsi lmar'i ala almali washarafi. Kuna kitu kinaitwa hirsu. Hirsu ni ile pupa, shauku, kiasi mtu akawa na pupa ya kuliendea jambo analolitaka. Ndiyo mshairi mmoja alisema, da'il hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma faqirun kullu dhi hirsin ghaniyun kullu man yaqna. Pupa ya jambo fulani, hasa katika kutafuta utukufu. Kuna watu tuna pupa ya kutengeneza majina, uwe maarufu mjini, Ukipita kila mmoja, fulani ndo yule, fulani kadha. Watu tuna pupa ya mali kwamba huridhiki wewe kuishi maskini, unaona kama ni aibu, kama ni kasoro. Tuna pupa za kutafuta mali, tuna pupa za kutafuta sharafu, utukufu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema madhibani jaiani, hawakuwa mbwa mwitu wawili waliokuwa na njaa, ursila fi ghanami, walioachwa kwa mbuzi, kwa maana hakuna uzio wowote uliotengenezwa, hakuna kinga yoyote iliyowekwa, bali ni eneo jeupe. Mtu kaamua kuchukua mbuzi wake akenda nao mahala kawaweka porini, akijua kwamba ndiyo maeneo ya mbwa mwitu. Tunachoamini hakutakuwa na usalama kwa mbuzi wale, bila ya shaka watashambuliwa tu, hata kama hawana njaa watawaharibu. Imani yetu iko hivyo. Sasa Mtume anasema madhibani jaiani, hawakuwa mbwa mwitu waliokuwa na njaa, ursila fi ghanamin, walioachwa kwa mbuzi, biafsada laha, eti ni wenye kufanya uharibifu mkubwa kiasi ukakosa usingizi, ukawa na wasiwasi, kuna mbuzi wangu na ule msitu una mbwa mwitu. Wala wasihofiwi sana min hirsi lmar'i, kuliko uharibifu utakaosababishwa na pupa ya mtu ala almali, katika kuipupia mali, wa sharafi, na kuupupia utukufu. Pupa ya mali ni kitu hatari mno, kinaweza kikamuangamiza huyo anayeipupia mali, kikawaangamiza na hata wapembeni, kwa sababu tu nyinyi ni vikwazo katika mimi kuipata mali. Na hata hayo maangamizi yenyewe si ya kuishia hapa hapa duniani tu, bali mali inaweza ikamuangamiza mtu katika maisha ya dunia, na pia inaweza ikamuangamiza mtu hata katika maisha ya akhera. Pupa ni mbaya kulikoni mbwa mwitu walivyokuwa wabaya kwa mifugo. Madhibani jaiani, hawakuwa mbwa mwitu wenye njaa. Ursila fi ghanamin bi afsada, eti wenye uharibifu mkubwa, laha, kwa hao mbuzi, min hirsi lmar'i ala lmali, kushinda pupa ya mtu katika kuipupia mali, washarafi, na utukufu, lidinihi, katika kuiharibu dini yake. Dini na pupa, pupa inamuharibu mtu zaidi katika kuiharibu dini. Itakufanya uone hata haya kujitangaza kuwa wewe Muislamu, itakufanya uone hata haya kuvaa hata kanzu na kofia, hata kuonekana kuna alama ya sijida utakuwa unaona haya, kwa sababu tu Ukibaini kwamba katika kufanya hivi unaweza ukajiziba mlango wa kupata mali. Dini inaharibiwa zaidi na pupa ya mali kulikoni mbuzi wanavyoharibiwa na mbwa mwitu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema nama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ala hasiri, siku moja alilala Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, juu ya mkeka. Hasiri ni ile mikeka ile tengenezwa ima kwa miaa au kwa ukindu, mikeka ile huwa ina ramani ramani na michoro michoro ile. Ukilala kwa muda mrefu, kama ulivaa nguo nyepesi au ulilala tumbo wazi, ukitoka inakutengenezea alama njia njia. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye ikawa amelala, faqama, baadaye akanyanyuka. Alivyonyanyuka, waqad athara fi jambihi, hali ya kuwa ule mkeka umeweka alama katika ubavu wake, naonesha kwamba alilala chini, kalalia mkeka. Qulna, sisi tukasema, Mtume ndiyo mtukufu kwetu, analalia kitanga hata kinamuweka alama, kuna haja ya kumtengenezea mto kama kigodoro kama kinini, tukakijaza jaza sufi, hata akilala akiamka, basi kusiwe na athari katika mwili wake. Basi ikabidi tuseme, tumwambie, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka wit'a, unaonaje tukakutengenezea wewe kitu cha kuegemea hivi, kawa unalalia ili hii athari sikutokee. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mali wali dunia, mali wali dunia, nina nini mimi na hii dunia? Ya kazi gani dunia hii mimi? Eti watoke watu watengeneze mto, waiandae mizuri, waijaze vya kuijaza, ili tu niishi kwa kustarehe hapa duniani. Mali wali dunia, nina nini mimi na dunia hii? Kuna nini cha maana kwangu? Ma ana fi dunya, sikuwa mimi katika hii dunia, illa karakibin, isipokuwa ninavyojiona ni sawa sawa na msafiri. Ma ana fi dunya, sikuwa mimi katika hii dunia, illa karakibi, illa ni kama msafiri tu. Istadhalla tahta shajara, aliyejipumzishia, aliyejiwekea kivulini chini ya mti. Istadhalla, aliyetulia kivulini au aliyepumzika, tahta shajara, chini ya mti. Umetoka toka zake huko, kafika kwenye mti, kaamua apumzike kidogo, anywe maji. Thumma raha, kisha akaondoka zake. Watarakaha, na akauacha ule mti. Nami na dunia ndio niko hivyo hivyo, nimetoka tangu nilikotoka huko, Safari yangu naelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dunia ndiyo mapumziko yenyewe, ndiyo mti wenyewe huu. Nimepumzika kidogo tu kisha naondoka zangu. Sasa habari tena ya kuanza kutengeneza mazingira salama, kama vile mimi ni mtu wa kudumu hapa duniani. Mimi si wa kudumu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, yadkhulu alfuqara, akiwa anamnukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yadkhulu alfuqara aljanna qabla alaghniya bi 500 ami. Yadkhulu alfuqara aljanna, wataingia mafukara peponi, qabla alaghniya, kabla ya kuruhusiwa matajiri nao waingie peponi, bi 500 ami, kwa tofauti ya miaka 500. Nini sababu yake? Sababu yake sisi wanadamu ni wasafiri. Msafiri huwa ana vitu alivyovibeba. Sasa ufika mahala kutakuwa na ukaguzi wa hivyo vitu ulivyovichukua hivi. Sasa fukara mzigo wake kaweka begani tu, hana mambo mengi, kikaguliwa kidogo tu tayari nenda zako, hana cha kumfanya achelewe getini. Lakini aghnia wana mizigo mingi, wana mali nyingi walizozikusanya. Kwa hiyo itabidi wasimame kwanza, wakaguliwe njia za wao kuzipata zile mali zao, walizipata katika misingi ya sampuli gani. Hilo la kwanza litawachelewesha, hii kuchuma hivi, hii mpaka ipatikane ridhaa na ijulikane kila senti ilipatikana katika misingi ya njia ipi. Baada ya kumaliza hilo, inakuja hesabu nyingine ya matumizi. Wewe unaonekana ulimiliki mali nyingi, kipindi unapekuliwa kuhusu kutafuta, maskini muda mrefu ameshapita. Kipindi unakaguliwa kuhusu matumizi, ulitumiaje mali yako, maskini muda mrefu ameshapita huko. Kwa hiyo yadkhulu alfuqarau aljanna, wataingia mafukara peponi, qabla alaghniya, kabla ya matajiri, bi 500 ami, kwa miaka 5. Baada ya hapo sasa matajiri washamaliza hesabu na wao wataingia. Shalipalipa madeni, shafanya hivi, shafanya hivi, mengi. Mwenyezi Mungu atupe hesabu nyepesi siku ya Kiyama.
Amin.
Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Abdullah Ibn Abbas, mwanachuoni mkubwa sana huyu, katika watu aliyokuwa anawaheshimu Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, katika hao ni Abdullah ibn Abbas. Alikuwa ni sahaba mdogo umri ukilinganisha na wao, lakini alikuwa na ilmu nyingi sana.
Kipindi cha ukhalifa wa Sayyiduna Umar ilikuwa ndiyo kama bakora yake vile, akitoka yuko naye, akienda kwenye vikao anakwenda naye. Sasa wale masahaba wengine wakubwa umri ikawa wanaona kero kidogo. Siku moja wakamwambia Sayyiduna Umar, ni bwana, inakuwaje unakuja na huyu kijana katika vikao vyetu? Sisi nyumbani tumewaacha vijana kama huyu, wala hatujaja nao. Sasa inakuwaje? Sayyiduna Umar akawaambia, hapana, mimi huyu kijana kinachonifanya nimchukue vitu vilivyomo katika kichwa chake, hivyo tu vinanifanya nisimtofautishe daraja baina yetu na yeye. Na ili munielewe vizuri, hebu nifasirieni kwanza idha jaa nasrullah. Akatokea mtu mmoja akasema, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mungu na ufunguzi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Mungu makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika, msabihi Mola wako, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika ya Mungu ni mwingi wa kukubali toba. Akamuuliza, eti tafsiri yake na wewe ndo unaona hivyo? Akaambia, a, tafsiri ninayoijua mimi siyo hiyo, wewe unasema. Akasema sura hiyo imeteremshwa kufahamishwa umma, kufahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kukaribia kwa muda wake wa kufa. Ile idha jaa inakuja kuonesha alama ya qurbu ajali Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume ameletwa kwa kazi maalum. Amewakuta watu wakiwa wajinga, hawajui sahihi nani aabudiwe, nani asiyetakiwa kuabudiwa. Akaletwa Mtume kwa kazi maalum ya kuwaelekeza huyu ndiye wa kuabudiwa. Kwa hiyo maisha yake ni kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa likishatimia hilo, watu wakamjua nani aabudiwe na wakawa wanamwabudu, wakayaacha madini yao yasiyoeleweka, wakaufata Uislamu. Kazi ya mtume ilishakwisha. Anachotakiwa ni kurudi kwa Mola wake, hana tena sababu ya kuendelea kuishi duniani. Kwa idha jaa nasrullah, watu watakapoingia katika Uislamu, walikuwa si Waislamu, kaja nusra ya Mungu, taufiki, watu wakaingia katika Uislamu. Ukiona hilo limepatikana, basi fahamu una muda mrefu utakufa. Akaambia hiyo ndiyo tafsiri ninayoijua mimi. Saidina Umar akasema hata nami naijua tafsiri hiyo. Akaambia hii ndiyo sababu ya mimi mnaniona huyu kijana ninamtofautisha na vijana wengine, nilipo na yeye yupo. Abdallah ibn Abbas anasema wa Imran ibn al-Husaini radhiyallahu anhum anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala itala'tu fil janna, nilichungulia peponi, nilipata bahati ya kuchungulia peponi. Faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikaona watu wake wengi watakaojaa peponi ni mafukara. Ufukara ni mara chache kumpelekea mtu katika kumkufuru Mola, kwa sababu siku zote ufukara unamfanya mtu awe mnyonge na kunyenyekea kwa Mola, akiwa anaomba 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 kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anataka aombwe. Lakini ghina, kutosheka, kutajirika kunamfanya mtu awe na kanaa, asijioni kuwa ana shida. Na ndiyo maana hata tumeletewa ibada ya saumu hii. Tutafunga, ukishaonja lile joto la funga, njaa ikakubana, kiu kikakubana, utaelewa maana na tafsiri ya anayekwambia mimi nina njaa. Itakufundisha namna ya kumjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaona zile fadhila zake. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa shibe tu, shibe inakusahaulisha kuwa wewe ni mja wa Mungu. Shibe inakusahaulisha kwamba unatakiwa utabarra kwa Mungu. Umeshatosheka, unaomba nini sasa kwa Mungu? Unajiona huna cha kumuomba, inapelekea kuwa na majivuno, kibri, kama alivyokuwa Karun, kama alivyokuwa Firaun na wengineo. Misingi yake ni kwa sababu ya kule kutosheka. Ni wachache waliokuwa na utajiri alafu wakamkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alipochungulia anasema faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikaona watu wake wengi ni mafukara. Watala'tu fi nari, alafu nikachungulia motoni. Basi faraaitu akthara ahliha nisa, nikaona sehemu watu wake wengi motoni ni akina mama. Wanamama wataingia kwa wingi motoni. Iko hadithi moja, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka kuswali swala ya Idi kama sikosei, akakikuta kikundi cha akina mama, akawaambia ya ma'shara nisa tasaddaqna wa akthirna min alistighfar fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar, enyi akina mama, pendeni sana kutoa sadaka, pendeni sana kumuomba msamaha Mungu. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli nar, kwani mimi nimewaona nyinyi akina mama kuwa mutaingia motoni kwa wingi. Alipoyasema hayo, mama mmoja kwa haraka alimpiga swali Mtume, wama lana aktharu ahli nar, tumefanya nini mpaka ionekane watakaoingia motoni kwa wingi iwe ni sisi? Tumefanya nini? Mtume aliwajibu kwa majibu mawili. La kwanza aliwaambia tukthirna laana, munaongoza kwa maneno machafu, matusi, maneno yasiyokuwa na maana. Katika watu wanaotukana Akina mama zaidi. Fikiria hata katika jamii yetu ya kawaida, baba akerwe na mwanawe, mama akerwe na mwanawe, wakaamua kumkemea kwa neno kali, basi mama yuko tayari kumtukana mwanawe hata kwa tusi la kujitusi yeye mwenyewe. Yaani anamkemea mwanawe kwa kumtukana akiwa anajitukana yeye mwenyewe. Lakini baba mimi sijamuona akifanya hivi. Yaani kakerwa na mwanawe, anaamua kumtukana akajitukana yeye mwenyewe baba. Lakini kwa akina mama ni kitu cha kawaida. La kwanza hilo, tukthirna lana, matusi, maneno makali, mnaongoza, anawajibu hivi. La pili, watakfurna al-ashira, hamuthamini wema, matendo mazuri yatakayotendwa na waume. Ndio iko hadithi nilisoma juzi hapa, Mtume anasema hata lau ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka shay'a qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Mfanyie wema mwanamke siku zote, anachotaka unampa. Ikatokea siku anataka kitu huna, au ukaona kuna kingine bora zaidi kulikoni alichotaka yeye, tusubiri tufanye hivi kwanza, kisha tutafanya hivyo. Basi mwanamke huyu atakanusha hata ihsani zote zilizotangulia huko, hana kumbukumbu nazo. Kwambia mimi kwanza nitaka nishangae, tangu lini angefufuka babu yangu hapa akaja, yaani wewe uninunulie mimi kitu fulani, watu wa ukoo wangu wote wangekuja. Kasahau na makubwa uliyomfanyia kulikoni hiyo kanga anayoitaka yeye. Qalat ma raaitu minka khairan qat. Kwa hiyo Mtume anasema watala'tu fi nnari, na nikachungulia motoni, faraaitu akthara ahliha annisa, nikaona watu wake wengi ni akina mama. Wa an Usama ibni Zaidi radhiyallahu anhuma, huyu Usama ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baba yake Usama ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Zaidu ibni Haritha. Wawili hawa aliwapenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam sana, Usama pamoja na baba yake Zaid. Siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anagawa mali, nadhani walizipata kutoka vitani au waliletewa kama msaada, sikumbuki vizuri. Watu anaowagawia alikuwemo na mwanawe anaitwa Abdallah ibn Umar, akampa share yake. Abdallah akakaa pembeni, anaendelea kuona baba anagawa. Amegawa, amegawa, ikafika zamu ya Usama akapewa. Cha ajabu, Sayyiduna Umar anayesifika kwa uadilifu akaliongeza fungu la Usama. Abdallah anaona shangaa, anayegawa baba yangu mimi mzazi ndo anagawa. Sasa inakuwaje anamzidishia Usama, sio mwanawe? Yaani kanipunja mtoto wake wa kunizaa, anamzidishia Usama. Sawa, labda kwa kuzingatia harakati za kidini, mbona mimi Nimefanya makubwa katika Uislamu kuliko hata huyu Usama. Yani angezingatia vipimo vya namna gani umeutumikia Uislamu ndio upate fungu kubwa, basi mimi nilitakiwa nimzidi Usama. Angezingatia mapenzi ya uzawa, mimi ndiyo mwanawe wa kunizaa. Katumia kigezo gani mzee huyu cha kumzidishia Usama? Akaona simuachi, tamuuliza. Akamwambia, laqad faddalta alayya Usama wa qad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma lam yashhad. Baba, inakuwaje umemzidishia Usama kuliko mimi, wakati mimi nimeshuhudia mengi nikiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo Usama hajayashuhudia. Hoja yako ipi mzee? Kapigwa hoja. Sayyidina Umar akamwambia hivi, kana Usamatu ahabba ila rasulillahi minka wa kadhalika abuhu kana ahabba ila rasulillahi min abika. Sababu zake mbili. Alikuwa huyu Usama huyu anapendwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko Mtume alivyokuwa anakupenda wewe. Lakini sio Usama tu, baba yake Zaidu ibnu Haritha na yeye alikuwa anapendwa sana na Mtume kulikoni mimi baba yako nilivyokuwa ninapendwa na Mtume. Yani mimi simpati baba yake Usama katika kupendwa na Mtume, na wewe humpati Usama katika kupendwa na Mtume. Sasa pamoja na kuwa Mtume amekufa, mimi ninaheshimu yale mapenzi yake, pamoja na kuwa mamlaka yako kwangu mimi, ninafanya vile vile ambavyo angefanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe chukua hicho nilichokupa na acha Usama apate hiki nilichompatia. Huyu ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anamjibu mwanawe Usama huyu. Wa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallama qala, Mtume amesema, qumtu ala babil janna, nilisimama katika mlango wa pepo. Fakana ammatu man dakhalaha almasakin, ikawa sehemu kubwa kama si yote ya walioingia katika hiyo pepo ni maskini. Pita tu, yani sisi maskini kuliko ni matajiri katika kushughulishwa na dunia. Katika watu tunaotakiwa kuwaombea Mungu sana, basi matajiri, Mwenyezi Mungu awavute. Na wewe piga hesabu tu, iwe msikitini unapoishi, unapokwenda kuswali, we hesabu matajiri na maskini wengi wepi, utajua jawabu hiyo. Wa ashabul jaddi mahbusun ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila nar, na wale watu waliopata mali, waliopata bahati, Mwenyezi Mungu kawakunjulia, wale walikuwa wamezuiliwa kwanza, subirini kwanza, nyinyi piteni.
Alafu nyinyi subirini kwanza. Iko hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ikifika siku ya Kiyama wataitwa matajiri. Wakishaitwa wataulizwa na Mwenyezi Mungu, alam uwasi alaikum hatta alam uwasi alaika hatta lam ad'aka tahtaju ila ahadin, je, sijakukunjulia riziki mpaka nikakufanya huna shida ya kuombaomba kwa yeyote? Tajiri atasema bala ya Rab, kwa nini isiwe hivyo? Alhamdulillah, mi sikuwa na dhiki ya kusimama katika milango ya watu nikawa naombeza ombeza, sikuwa hivyo, nilikuwa najitosha. Bado hajafunguka, atapigwa swali lingine, madha amilta bima a'taituka, ulikitumiaje? Atasema kuntu atasaddaku wa asilu rahima, nilikuwa natoa sadaka nikiunganisha udugu kwa kupitia fedha zangu, labda nikilipa madeni ya watu. Bado anaambiwa tena, we muongo, kwanza ulikuwa unataka uambiwe fulani mkarimu bwana, fulani kadha wa kadha bwana, ukikutana naye tu ukishatoa, alafu unamtengeneza, vijana wanaita chawa, unawaweka machawa wako kufuatilia wanakuzungumziaje baada ya kutoa. Alafu pembeni unamuuliza vipi pale walipokuwa wanachangisha changisha kisima, mashine yake imeharibika, bado milioni 2, nikategea tegea, alafu mimi nikanyosha kidole nikasema nitamalizia mimi hiyo, alafu nikatoka muda ule ule. Unaona hadhira iliyobaki ilikuwa imepokeaje lile jambo? Watu walifurahi bwana, kila mmoja sisi ndo kazi zetu bwana. Yaani unawatega watu wasikilize utasemwaje baada ya kufanya wema, na watu wanakusikilizia, alafu wanakuletea majibu. Sasa Allah atamwambia bal aradta an yuqala fulanun karimun wa qad qila dhalika, ulitaka uambiwe fulani mkarimu bwana, fulani kadha wa kadha bwana, na hayo yamesemwa, kwa maana ndo ushalipwa huko. Sasa wako watatu hawa. Allah atasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Huraira, haulai awwalu man tus'aru bihimun naru yawma alqiyama, hawa ndio wa kwanza kuwashiwa moto wa Mungu siku ya Kiyama. Yani mtu katafuta mali katumia katika njia ya kheri, alikosa ikhlasi tu, anaingia nayo motoni. Aadhana Allahu minan nar.
Amin.
Wa ashabul jaddi mahbusun ghaira anna ashaban nari, isipokuwa wale watu wa motoni walioandikiwa kwenda motoni, kad umira bihim ila nari, patatolewa amri kwao wapelekwe motoni, wakifufuliwa tu motoni. Waljaddu alhadhu walghina, jaddi ni kule kupata utajiri. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, kuna mshairi mmoja katika washairi wa zamani anaitwa Labidu, anaongea mashairi mengi. Washairi kama tunavyowajua ni watu wa porojo porojo, mara nyingi huwa hawasemi maneno yaliyokuwa na maana zaidi, wale wasanii sanii, ila hutokea Baadhi yao au baadhi ya wakati wakaongea maneno mazuri. Katika hao ni huyu anayeitwa Labid. Sasa Mtume anasema asdaqu kalimati, neno la kweli zaidi, qalaha shairu, alilolisema mshairi, kalimatu Labidi, ni ili neno lililosemwa na Labid. Alisemaje? Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Kullu shay'in, kila kitu, ma khala Allah, ukimtoa Mwenyezi Mungu, batilu, ufika wakati kitaangamia, kitatoweka kila kitu, mimi, wewe na hata tusivyokuwa sisi. Kullu shay'in ma khala Allah batilun. Kwa hiyo dunia si kitu cha kujigambia ukatembea kifua mbele na ukaona kuwa umeshapata. Hapana, dunia inaelekea kuondoka. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi. Taondokea hapo insha Allahu taala. Tupate swali moja tu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, nina swali, ni swali hili kwa sababu Sharifu yupo, nabidi nilirudie.
Unamuuliza Sharifu?
Nakuuliza wewe kwa sababu wewe ulisema hirizi yako ni Sharifu, lakini wewe mazingira mazuri, na mimi kule kwetu niliambia kule Sheikh Sungu kwamba hirizi yako ninayo.
Sharifu ndo hirzi yangu.
Kwa hiyo mimi na hirizi ya shekhe wangu kule Masani Kondoa. Kwa hiyo wewe hirizi yako iko pale. Swali la juzi nimeulizwa na watu wawili, shekhe, ile swali uliuliza, mpaka Sharifu mwenyewe aliuliza swali lako limejibiwa. Swali lile la ushirikina ulilijibu vizuri, lakini kwa mada ya mwaka jana ndio hasa lilinichokonoa, nikaona kwamba muda nitakuwa msumbufu, lakini baada ya kuona watu wawili watatu wananiuliza, kaona kumbe mimi sikosei, bado niko sahihi katika ile darasa na watu wamelipenda. Na niliuliza kilemba juzi, Sharifu akafurahia. Najua kilemba unacho, lakini sasa hutaki kukiweka wazi kwa mazingira, una hofu kujibu kwa kuhofu fulani, lakini kwa ibada ulizopewa na Masharifu, naomba uwe muwazi tu, na hata mwingine ukiona msumbufu mwambie swali lako kesho, liache tu hivyo hivyo, hata la kwangu. Sasa narudia swali lile, bwana mmoja aliuliza, je, lamri ni ushirikina?
Ramli.
Sharifu alisema au na wewe ulisema, nani aliyokuambia lamri ni ushirikina? Ile swali likakaa mpaka hivi, ndio maana yangu ilikuwa juzi niliseme ili tulimalizie, lamri ni nini? Lamri ni haramu? Lamri iko katika sehemu gani? Hilo hilo.
Ukisoma katika hizi elimu kuna elimu inaitwa usulul fiqhi, elimu hizi za kisheria. Moja miongoni mwa vitu tunavyotakiwa sisi ni kutotoa hukumu ya kitu mpaka ukijue hicho kitu chenyewe. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kuna msemo unasema hivi, ukihukumia kitu huwe kuna kuja baada ya kupata picha ya hicho kitu chenyewe. Tutakosea sana tukisema ramli haramu au halali, huku tukiwa hatujui ramli yenyewe ni nini. Kwa hiyo vema kwanza tukaijua ramli, tukishaijua alafu ndiyo tutafute hukumu yake. Ramli ni nini? Na kuuliza wewe, alafu mimi nitatoa hukumu yake.
Unapojua lamri ni kwenda kwa mwalimu kuangalizia, bwana, habari zangu zimekaaje hapa, bwana, mimi na matatizo haya yanaendaje, bwana, sifanikiwi. Ndio Jua ramli kwa uchache wangu.
Ramli ni kwenda kwa mtaalamu ukamwambia ninasumbuliwa, nina matatizo. Yawezekana ikawa maradhi, yawezekana ikawa shida za kimaisha, yawezekana ikawa lolote lile ambalo wewe hulijui. Yeye sasa anakuangalizia kule kwenda ndo ramli, au yeye kule kuangalia lile tatizo akakutajia wewe ndiyo ramli. Ramli ni nini hapo? Wewe ukienda ukaeleza ndiyo ramli, au yeye kule kutazama kwake nini kinakusumbua akakueleza ndiyo ramli.
Ninakujua kueleza yeye ndo ramli.
Yeye kule kueleza ndo kunaitwa ramli. Sasa ndo nataka kujua hiyo kwanza, tujue kwa hiyo ndiyo ramli, ni kweli ndio iko hivyo? Tuseme ndiyo hiyo ramli kwa mujibu wa taarifu za hiyo, ni sehemu ya ramli kwa mujibu wa taarifu na utambulisho wa jamii yetu. Ikiwa ndiyo hiyo, basi hiyo inaruhusiwa kisheria, sio haramu. Bali uharamu unakuja hapa njia za yeye anazopita mpaka akagundua unasumbuliwa na nini. Yani yeye kule kupekua pekua akajua wewe unasumbuliwa na hiki. Nafsi ya kupekua hakuna tatizo, bali anapekua vipi, njia gani anazozitumia mpaka akafikia kujua wewe unasumbuliwa na kitu fulani. Hizo njia zinaweza zikapelekea kuwa haramu au zinaweza zikapelekea isiwe haramu. Kwa mantiki hiyo, kumbe iwe ikiwa mimi nina tatizo nasumbuliwa, sijui nasumbuliwa na nini, nikenda kwa mtaalamu nikamwambia ninasumbuliwa lakini sielewi, akapekua pekua, baadaye akanipa jibu ndiyo ramli. Basi hata hawa madaktari nao wanapiga ramli hao, sababu si ndio hivyo hivyo. Unakwenda zako hospitali, e bwana, mimi naumwa kichwa, hakiponi hiki kichwa, kila nikimeza dawa hivi na hivi. Anakwambia bwana, yeye inabidi tukupige CT scan, sijui anaita ile. Anapekua pekua pale, anakwambia hiki kichwa chako wewe sababu yake pressure, si ndivyo? Wewe sababu yake pressure. Kwa hiyo inabidi tutibu pressure, usimeze Panadol au headaches, tutibu pressure. Tukitibu pressure, kichwa kimepona. Kwa wakishughulika na pressure hiyo wakaidhibiti, kichwa chako kimepona. Huyu si ndo katika hao wataalamu uliyemfuata, hujui tatizo, akapekua akaja akakueleza, basi nayo inaitwa ramli vile vile. Kwa hiyo ramli ni kufanya utafiti ukaja kugundua juu ya jambo linalokusibu kama ni tatizo au nini. Hiyo haina mushkeli, bali mushkeli utakuwa njia unayotumia hata ukagundua hilo tatizo lenyewe. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Swali limezaa swali saa 8:30. Da
Sitaki kulizalisha swali Sheikh.
utaki bali
Sitaki kulizalisha swali, ila kwa upeo baada ya kuitafsiri hiyo ramli, labda na mimi niongezee kidogo, kuongezee kwa sababu kama unavyozungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salam, nadhani Nabiiullah Yusuf wakati alipoingizwa jela walikuja vijana pale kushtakia mashtaka yao na matatizo yao, na bila shaka aliwaambia kutokana na nasaba wa jambo jinsi lilivyo. Sasa naungana kwa kusema kwamba hilo unalosema shekhe, sisi tunaosikiliza tunaweza kupata mashiko kutokana na Qur'ani na hadithi kama nilivyozungumza. Labda ni hilo ndio tunakusudia.
Sawa sawa. Sahihi.
Hirzi yangu wewe, mimi nikijibu hapa, wewe ukikaa kimya, kwangu mimi nasema nimepata. Kuna neno lolote unataka kujazia au dua? Na
Wa in aftauka nasi wa aftauka. Kwa hivyo tizama moyo wake mtu atizama hili jambo, moyo wake utamwambia. Ndio kipimo alichotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwenyewe ukienda huko ukampiga ramli, ukigeuka huko ukitizama huko, kisha ndio ukaingia ukaingia kifua wazi. Sawa, unatizama kwanza watu wananiona, kuna mtu hapa eh? Umekwenda wewe una gari yako, gari umepaki kule petrol station, wewe unakwenda kule, basi tayari hapo tayari ushapata mushkil. Kipimo aliotuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, mwenyewe umekwenda unajua jambo la kawaida nini. Kwa hivyo wewe mwenyewe jawabu iko kwako kichwani kwako. Sawa sawa. Wa ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka nab'udu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Maimamu, kuna jambo linanipa dhiki mimi katika mnavyoelekeza kwamba tusogee mbele katika darasa, sawa, lakini pia na watu wanaolala katikati ya darasa wananitia unyonge. Kuna hatari, kuna hatari. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mifano ya watu watatu. Mmoja ni yule alionipa nyongo maneno yake, yani aliodharau darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa,
Naam.
Mtume alikemea. Kwa hivyo ukilala katika darasa pana tuhuma kwamba hukuithamini darasa. Vipi unakuja kulala hapa hapa mbele ya darasa? Kwa nini hulali juu? Inanipa dhiki. Nimewaamsha msha mara mbili tatu, lakini naona kama maimamu zangu bora mkitangaza na hili mlitangaza. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna.
علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا فيه مع أهل الكفر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا، وارزق الكل